Mahindi, maharagwe na mimea mingine imenawiri kwenye shamba hili katika shule ya J-Leperes iliyoko Sultan Hamud katika kaunti ya Kajiado. Hawa ndio wakulima ambao wamekuwa wakifanikisha kilimo hiki. Ni wanafunzi wa gredi ya 7 ambao wamepata ujuzi wa kuendeleza kilimo.
Mahindi, maharagwe na mimea mingine imenawiri kwenye shamba hili katika shule ya J-Leperes iliyoko Sultan Hamud, kaunti ya Kajiado. Hawa ndio wakulima ambao wamekuwa wakifanikisha kilimo hiki. Ni wanafunzi wa gredi ya 7 ambao wamepata ujuzi wa kuendeleza kilimo kutoka kwa mtaala wa CBC.
We as learners have practiced many, many types of ways of planting. As you can see, we have innovative gardens. We have made a terrace to conserve water and many more.
We need to practice agriculture because it helps us as farmers earn income and get food.
If you try to look, most rich people are farmers because everybody must eat food to live.
Kilimo ni miongoni mwa masuala ambayo yamepewa kipaumbele kwenye mtaala huo, wadau wa elimu wakisema ujuzi unaotokana na masomo ya CBC itawachochea vijana wengi ambao wamepuuza kilimo kurejea shambani.
And if they can be able to do this kind of thing, then we are going to battle the problem of food insecurity in this country. We can have learners who are able to make farms, gardens, and produce food, then food is going to be sufficient.
We encourage our learners by showing them that agriculture is the way to go. When you look at how the trends in the country are going, the drought, the famine that we are experiencing, it is very important that as a school, we teach the youths of today the benefits of engaging in agriculture.
Mbali na wanafunzi kupewa ujuzi wa kuendeleza kilimo, mtaala huo pia umekuwa ukitoa ujuzi wa taaluma mbalimbali. Wadau hao wa elimu wakisema tayari talanta mbalimbali zimeanza kuchipuka.
Wanafunzi wetu wamejua kujifanyia kazi ya mikono, wamekuwa wapishi, wametengeneza keki, wameshona nguo, wameshona vitambaa na hata wamefanya mambo ya ceramics. Umekuwa na mafunzo kuhusu kutengeneza vyungu, na wanafunzi wetu wanajua kujifanyia kazi na mikono yao.
Watoto wafikirie, wakuwe industrialists, wakuwe entrepreneurs, wakuwe watoto matajiri ambao wanajitegemea. Hii country pia iweze hata kutengeneza magari, ikuwe na kampuni zetu. That is the education system we are introducing under CBC.
Washikadau hao walikuwa wakizungumza kwenye hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa gredi ya 6 kwenye shule hiyo, ambapo wanafunzi walipewa fursa ya kuonyesha ujuzi na talanta mbalimbali ambazo wamepata kutokana na mtaala huo wa CBC. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Sultan Hamud, Kajiado Mashariki.